Habari wapenzi wa ufuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada tuko hapa karibu yenu kuwaletea makala mbalimbali zenye lengo la kugusa elimu ya nyota na maumbile. Karibu katika makala ya leo ya utabiri wa nyota katika siku ya Ijumaa, siku ya tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2025. Tukianza na nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya punda. Wewe mwenye nyota ya punda, leo ni siku ya kuchukua hatua, usikawie. Nguvu zako ziko juu, zinahitaji utekelezaji. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, mambo yanaweza kwenda kombo. Kuwa makini na jiepushe na makundi yasiyo na maana. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, mvuto wako uko juu sana. Tumia nafasi hii kuimarisha uhusiano au kumvutia anayekupendeza. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, epuka matumizi yasiyo ya lazima. Fikiria kabla ya manunuzi. Tukitazama kwenye upande wa afya, epuka hasira zisizo na msingi. Vuta pumzi ndani na nje, kisha ujitulize. Katika siku ya leo ya Ijumaa, rangi ya bahati ni rangi nyekundu yenye kung'aa sana. Mafusho ni karafuu. Manukato unayofaa kutumia siku ya leo ni vanila. Saa nzuri kwako au muda mzuri ni saa 3 kamili asubuhi, na nyota zinazofaa kuambatana nazo ni nyota ya Simba na nyota ya Mshale. Tukitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, leo ni siku ya kuonyesha uimara na msimamo wako. Epuka kubadilika badilika kihisia. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, kumbuka kushirikiana na wengine. Si kila kitu lazima ukifanye mwenyewe. Binadamu tunategemeana. Tukiangalia kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, uaminifu na utulivu vitaimarisha uhusiano wako. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, fursa ya kipato cha ziada inaweza kuibuka. Usiione ndogo, usiidharau, ikimbilie. Fursa hiyo ina faida kubwa sana kwako. Tukitazama kwenye upande wa afya, jaribu kupumzika, hususan kwenye muda wa jioni ili kuepuka uchovu wa akili. Rangi ya bahati katika siku ya leo ya Ijumaa ni rangi ya kijani. Mafusho unayofaa kutumia ni majani ya mchaichai. Manukato ni manukato ya rose. Saa nzuri au muda mzuri kwako ni saa 6 kamili mchana, na nyota zinazofaa kuambatana nazo ni nyota ya mashuke na nyota ya mbuzi. Tukitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mapacha. Wewe mwenye nyota ya mapacha, mawazo yako yapo yanaelea. Ni mawazo mazuri, unapaswa kuyatumia kuunda kitu kipya kitakachokuwa na manufaa ya baadaye. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, mawazo ya ubunifu yanahitajika. Jadili mipango yako na mtu unayemwamini sana ili kupata mawazo yake. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, mjadala wa kina unaweza kuimarisha hisia kati yenu na kuondoa mgogoro ambao unawanyemelea. Tukitazama kwenye upande wa fedha, jihadhari na watu wenye ahadi nyingi au watu wenye maneno matamu. Fanya uchunguzi makini kabla ya kutoa maamuzi. Tukitazama kwenye upande wa afya, unatakiwa kutenga muda wa kufanya matembezi mafupi. Hii inakusaidia kupata mapumziko mazuri na kurejesha nishati ya mwili wako. Katika siku ya leo ya Ijumaa, rangi ya bahati ni rangi ya bluu bahari. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni ubani mashtaka. Manukato ni lemon. Saa nzuri au muda mzuri kwako ni saa 5 kamili asubuhi, na nyota zinazokufaa ni nyota ya mizani na nyota ya ndoo. Tukitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya kaa. Wewe mwenye nyota ya kaa, siku hii inaleta hisia nyingi. Zisimamie kwa hekima na utulivu ili zisije zikakupoteza. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, uwezo wako wa huruma unaweza kusaidia kutatua mgogoro uliopo kazini. Tumia busara. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, mpenzi anaweza kuhitaji ukaribu wako zaidi siku ya leo. Msikilize bila kumtolea maneno mabaya. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, unaweza kupata msaada wa kifedha kutoka kwa mtu usiyemtegemea. Tukiangalia kwenye upande wa afya, muda wa faragha unaweza kukusaidia kurekebisha hali iliyo ndani yako. Katika siku ya leo ya Ijumaa, rangi ya bahati ni rangi nyeupe yenye kung'aa sana. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni udi wa rose. Manukato unayofaa kutumia ni manukato ya coconut na jasmine. Muda mzuri au saa nzuri kwako ni saa 11 kamili jioni, na nyota zinazokufaa kuambatana nazo ni nyota ya samaki na nyota ya nge. Tukitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya Simba. Leo ni siku ya kuangaza mbele ya wengine, lakini usisahau kuwa mnyenyekevu licha ya kuwa unaweza kuwa mwenye nguvu kuliko wanaokuzunguka. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, heshima inakufuata kwa bidii yako. Endelea kuwekeza juhudi zaidi. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, tumia maneno yenye kutia moyo kumfurahisha mpenzi wako. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, epuka majaribu ya kununua vitu vya kifahari. Subiri, muda wako utafika. Tukitazama kwenye upande wa afya, jichunguze viungo vyako kisha fanya mazoezi ya kupasha misuli joto, yatakufaa na kuboresha madhaifu machache ulionayo. Katika siku ya leo ya Jumatatu, rangi ya bahati ni rangi ya dhahabu. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni udi wa aina yoyote. Manukato unayofaa kutumia siku ya leo ni manukato ya vanila. Saa nzuri kwako au muda mzuri ni saa 10 kamili jioni, na nyota zinazokufaa kuambatana nazo ni nyota ya punda na nyota ya mshale. Tukitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mashuke. Wewe mwenye nyota ya mashuke, maelezo madogo leo yana maana kubwa sana. Zingatia kila jambo utakalolifanya. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, jaribu kujizuia katika kutafuta ukamilifu, kwa maana ubora hautokani na ukamilifu tu. Kubali mapungufu yako, itakusaidia kuwa bora zaidi mbele ya wengine. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, uelewa na subira ni silaha yako katika mahusiano yako leo. Jitulize. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, bajeti yako inahitaji kupitiwa upya. Kuna mianya midogo midogo inayopoteza fedha bila wewe kujua. Tukitazama kwenye upande wa afya, chakula bora kinaweza kubadili hali ya mwili wako kwa siku nzima. Pangilia vizuri ratiba ya mlo wako wa leo. Katika siku ya leo ya Ijumaa, rangi yako ya bahati ni rangi ya zambarau. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni majani ya mvuje. Manukato unayofaa kutumia ni manukato yenye ladha ya mint. Saa nzuri kwako au muda mzuri ni saa 4 kamili asubuhi. Na nyota zinazokufaa kuambatana nazo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mbuzi. Tukitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mizani. Wewe mwenye nyota ya mizani, leo ni siku ya kutafuta uwiano kati ya kazi na burudani. Usikose kupumzika. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, shirikiana na wenzako kwa ajili ya mafanikio yenu ya pamoja. Usijitenge nao. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, uwe na uwazi katika mawasiliano ili kuepuka migogoro midogo midogo na mwenzako. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, mipango ya kifedha inahitaji utatuzi wa haraka pale kwenye changamoto. Tukitazama kwenye upande wa afya, angalia kiwango cha maji unachokunywa. Afya yako inategemea sana maji mwilini mwako. Katika siku ya leo ya Ijumaa, rangi ya bahati ni rangi ya bluu bahari. Mafucho unayofaa kutumia siku ya leo ni kachiri. Manukato unayofaa kutumia ni lavenda na chamomile. Saa nzuri kwako katika siku ya leo ni saa 9 kamili alasiri, na nyota zinazokufaa kuambatana nazo ni nyota ya mapacha na nyota ya ndoo. Tukitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya nge. Wewe mwenye nyota ya nge, siku hii inaleta nguvu zilizo ndani yako. Tumia busara kuongoza maisha yako. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, kuna nafasi ya kuonyesha uwezo wako wa kutatua matatizo. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, weka mipaka iliyo wazi, lakini usisahau kuonyesha upendo wa dhati. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, jihadhari na matumizi ya pesa yasiyokuwa na mpangilio, utajutia baadaye.
Tukitazama kwenye upande wa afya, mwitikio wa mwili unaweza kuwa dhaifu. Zingatia kupata muda wa kupumzika. Katika siku ya leo ya Ijumaa, rangi yako ya bahati ni rangi nyeusi. Mafusho ni udi wa sandali. Manukato unayofaa kutumia ni al-udi na miski. Saa nzuri au muda mzuri kwako ni saa 12 kamili asubuhi. Nyota zitakazokufaa siku ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya samaki. Tukitazama nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mshale. Wewe mwenye nyota ya mshale, leo ni siku ya matumaini na mipango mipya. Usiogope kuchukua hatua. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, fursa za kazi zinakukaribia. Kuwa makini na mawasiliano yako. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, mpenzi anakuunga mkono. Tafuta muda wa kuambatana naye pamoja. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, epuka mikopo isiyo ya lazima. Tukitazama kwenye upande wa afya, mazoezi ya viungo yatakusaidia kuimarisha mwili wako. Katika siku ya leo ya Ijumaa, rangi ya bahati ni rangi ya bluu isiyokoza. Mafusho yanayofaa kutumia siku ya leo ni mrehani. Manukato yanayofaa kutumia ni lemongrass na ambari. Saa nzuri kwako au muda mzuri ni saa 2 kamili asubuhi. Nyota zinazokufaa kuambatana nazo ni nyota ya punda na nyota ya simba. Tukitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mbuzi. Wewe mwenye nyota ya mbuzi, usisimamie shinikizo lolote leo. Uvumilivu ndio funguo wa mafanikio yako. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, epuka kuchukua maamuzi makubwa bila kushauriana na watu. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, uhusiano wa kimapenzi unahitaji uvumilivu zaidi, la sivyo hautadumu. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, fursa za kuwekeza zinakuja, jitathmini vizuri. Tukitazama kwenye upande wa afya, usijali sana, hizo changamoto ndogo ni sehemu ya ukuaji wako. Katika siku ya leo ya Ijumaa, rangi ya bahati ni rangi ya kijivu. Mafusho yanayofaa kutumia siku ya leo ni karafuu. Manukato yanayofaa kutumia ni cedarwood. Saa nzuri kwako ni saa 7 kamili mchana, na nyota zinazokufaa kuambatana nazo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mashuke. Tukitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya ndoo. Wewe mwenye nyota ya ndoo, leo ni siku ya mawasiliano na marafiki. Usiogope kushirikiana nao. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, mawasiliano yako mazuri yatakuwa na maana zaidi. Ikibidi kutoa maoni, toa maoni kwa ujasiri mkubwa. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, mvuto wa kihisia unakuzunguka. Jifunze kusikiliza zaidi. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, tafuta ushauri kabla ya kufanya miamala mikubwa. Kuna hatari kwako leo hii. Tukitazama kwenye upande wa afya, fanya mazoezi ya kuvuta pumzi ili kupunguza msongo wa mawazo. Rangi yako ya bahati katika siku ya leo ya Ijumaa ni rangi ya pinki. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni majani ya mvuje. Manukato unayofaa kutumia ni lavenda. Muda mzuri au saa nzuri kwako ni saa 7 kamili mchana, na nyota zinazokufaa kuambatana nazo ni nyota ya mapacha na nyota ya mizani. Tukitazama nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota zote za maumbile, na hii ni nyota ya mwisho, nyota ya samaki. Wewe mwenye nyota ya samaki, leo ni siku ya kuguswa na hisia zako, ila unashauriwa kuwa makini sana katika kufanya maamuzi dhidi ya hizo hisia. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, ubunifu ndiyo nguzo na funguo ya mafanikio yako. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, mahusiano yako yanahitaji mshikamano, uvumilivu na upendo wa hali ya juu. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, epuka hofu isiyo na msingi kuhusu fedha zako. Kuwa makini katika maamuzi, faida utaiona. Tukitazama kwenye upande wa afya katika siku ya leo, maji ndiyo rafiki yako wa pekee. Kunywa maji kwa wingi ili kujiepusha na magonjwa yanayokunyemelea. Katika siku ya leo ya Ijumaa, rangi ya bahati ni rangi ya maroon.
Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni mafusho ya manemane. Manukato unayofaa kutumia ni manukato ya jasmine. Saa nzuri kwako au muda mzuri ni saa 8 kamili mchana. Na nyota zinazofaa kuambatana nazo ni nyota ya kaa na nyota ya nge. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii, kupitia makala zetu mbalimbali tunazozitoa kila siku, tumefikia mwisho na ukomo wa makala yetu katika siku ya leo. Nikutakia usikivu mwema wa makala hii na makala zijazo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.